Tunuku nishani za Mapinduzi 8 na nishani za utumishi uliotukuka 10 kwa viongozi, watumishi wa umma na watumishi wa sekta binafsi. Mheshimiwa Rais, hafla hii ya kutunuku nishani hapa katika viwanja vya Ikulu inahusisha watunukiwa 18. Kati ya hao 4 washafariki na 14 wapo hai. Mheshimiwa Rais, mbele yako ni watunukiwa ambao sifa zao zimekidhi matakwa ya nishani hizi. Mheshimiwa Rais, nishani ya Mapinduzi inatolewa kwa mtu ambaye aliasisi au alishiriki au aliyatukuza na aliyaenzi mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964. Mtunukiwa ni pamoja na kiongozi au mtu mwingine aliye hai au aliyefariki ambaye aliletea sifa Zanzibar katika fani mbalimbali na kuonesha maadili mema ya kusifika na kuigwa. Katika hafla hii, nishani ya Mapinduzi inatunukiwa kwa viongozi na wananchi wenye sifa maalum. Mheshimiwa Rais, nishani ya utumishi iliyotukuka inatolewa kwa mtumishi wa umma au mtumishi wa sekta binafsi aliye hai au aliyefariki ambaye ametimiza utumishi wake kwa muda wa miaka isiyopungua 20 mfululizo au awe ametumikia utumishi usiofikia miaka 20, lakini katika utumishi wake huo ameweza kufanya jambo kubwa lenye kupigwa mfano na lenye maslahi kwa taifa, na katika kipindi chote hicho amekuwa na tabia njema. Mtumishi huyo awe ametumikia taifa kwa uzalendo wa hali ya juu na kufanya kazi kwa kujitolea, uwajibikaji, uadilifu, ujasiri na umakini katika kusimamia majukumu na utendaji kazi. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo hayo, ninayo heshima kutangaza kwamba sasa unaweza kuanza shughuli ya kutunuku nishani.
Leo utawavisha nishani viongozi mbalimbali katika makundi mawili ya nishani. Nishani ya Mapinduzi viongozi na wananchi wenye sifa maalum, na nishani ya utumishi uliotukuka. Nishani ya Mapinduzi viongozi na wananchi wenye sifa maalum ni hawa wafuatao: Mama Fatma Karume, marehemu Sheikh Hassan bin Amer Al-Shirazi, leo hii amewakilishwa hapa na mjukuu wake. Tunaye pia marehemu Sheikh Musa Makungu Ali, leo hii anawakilishwa na mtoto wake. Tunaye pia Sheikh Saleh bin Omar bin Kaabi. Marehemu Askofu Mkuu Mstaafu John Ackland Ramadhani, leo hii anawakilishwa na mjukuu wake. Tunaye pia Profesa Jose Piquet. Tunaye ndugu Gulam Abdallah Rashid. Na mwisho tunaye marehemu Mvita Musa Kibendera, na leo hii anawakilishwa na mtoto wake. Nishani ya utumishi uliotukuka ni hawa wafuatao: P8574 Brigadier Jenerali Saidi Hamisi Saidi. PF 15445 Kamishna wa Polisi Kombo Hamisi Kombo. PF 2413 Kamishna Hassan Ali Hassan. P8182 Komodoo Azana Hassan Msingiri. P8762 Kanali Makame Abdalla Daima. P8287 Kamishna Rashid Mzee Abdalla. P9279 Kamishna Hamis Bakari Hamis. P8889 Kamishna Burhan Zuberi Nasoro. P9321 Luteni Kanali Said Ali Shamuhuna.
Na ndugu Ali Abdalla Ali. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, anakukabidhi nishani hiyo. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, inaomba uikabidhi nishani hiyo kwa mjukuu wa marehemu Sheikh Hassan bin Amir. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, anakuvisha nishani hiyo. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, inaomba uikabidhi nishani hiyo kwa mtoto wa marehemu Sheikh Musa Makungu. Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, inaomba sasa uikabidhi nishani hiyo kwa mjukuu wa marehemu Askofu Mkuu Mstaafu John Ramadhani Akla. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, anakuvisha nishani hiyo. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, anakuvisha nishani hiyo. Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, inaomba sasa uikabidhi nishani hiyo kwa mtoto wa marehemu Mvita Musa Kibendera. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, anakuvisha nishani hiyo hivi sasa. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, anakuvisha nishani hiyo hivi sasa. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, anakuvisha nishani hiyo. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, anakuvisha nishani hiyo.
Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, anakuvisha nishani hiyo. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, anakuvisha nishani hiyo. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, anakuvisha nishani hiyo. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, anakuvisha nishani hiyo. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, anakuvisha nishani hiyo. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, anakuvisha nishani hiyo.